A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah sallallahu wasallama alayhi wa ala alihi wa sahbihi watabi'ina lahum biihsanin ila yaumi liqa'illah. Amma ba'du, ndugu zangu, tukumbushane kuchuma thawabu na kulinda thawabu. Kuchuma thawabu na kulinda thawabu. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ambao tumepewa zawadi ya kuchuma sana. Kile ambacho mwanzo ukichuma unapata kichache, sasa wapata kikubwa. Msamaha wa Mwenyezi Mungu uko wazi kwa kiwango cha kulaaniwa asiyeutumia. Thawabu zinazidishwa, lakini cha ajabu ni ule msamaha ambapo mwenye shida ni wewe, lakini pia Mungu anaghadhibika, kwa nini wewe hukumtaka yeye, hukumuomba yeye msamaha? Namna ambavyo huu ni mwezi wa kuchuma thawabu. Somo ambalo ni muhimu kila mmoja kumwambia mwenzake, awe msikitini awe nje ya msikiti, ni kampeni ya kuchuma thawabu na kulinda thawabu, na kumwambia Muislamu kwamba thawabu utakazozichuma hazitakusaidia kama hutofika nazo katika mizani. Thawabu ulizozichuma hazitokusaidia kama hutofika nazo katika mizani. Thawabu ni kama mithili ya mtu aliyenunua mzigo anakwenda kuuza sokoni. Wakati ananunua watu wote wamemuona mzigo mkubwa tu, hautamsaidia kama hatafika nao sokoni kuuza. Thawabu ni mithili ya pesa, unazo nyingi tumezipokea alhamdulillah, hazitokusaidia kama hutakwenda kwenye kununua huduma, yani ukatoa zile pesa ukapata huduma. Kwa kampeni hii ya kuchuma thawabu na kulinda thawabu, Waislamu tuambiane mapema, kwa sababu wako watu wana kampeni moja tu ya kuchuma, lakini hawana kampeni ya kulinda. Kwa kuna uwezekano maji thawabu uliyoyachuma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yakapukutika, kisha ukafika kwenye uwanja wa hukumu ukawa huna kitu. Kwa kampeni iwe ni kuchuma thawabu na kulinda thawabu. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi tuliopewa zawadi sisi ya sunna moja kupata malipo kama faradhi katika miezi mingine. Hii ni zawadi kubwa. Faradhi moja kupata malipo kama faradhi 70 katika miezi mingine. Hii ni zawadi kubwa. Mwezi ambao mwezi wa ukarimu, kijichupa kimoja cha maji au kokwa moja ya tende unayompa mwenzako akafungua kwayo ni sababu ya wewe kupata msamaha na ni sababu ya wewe kukomba thawabu zake kwa namba. Unakomba thawabu zake kwa namba. Ile thawabu zote maana yake ni namba. Yaani kama yeye amepata thawabu milioni, basi ile milioni namba, na wewe nao unapata thawabu milioni, pasina kupungua katika milioni yake yeye chochote. Hii ni zawadi kubwa sana. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, lau wanajua waja yaliyomo ndani ya Ramadhan, miongoni mwa khairat tunazozipata ndani ya Ramadhan, Fadhila tunazopata ndani ya Ramadhani, latamannat ummati an yakuna ramadhanu sanata kullaha, wangelitamani umma wangu kuwa Ramadhani iwe ni mwaka wote, ni Ramadhani tu mwaka wote. Ingawa vitendo vyetu vinazungumza, hatutamani hata Ramadhani ya siku 5. Maneno yetu yanazungumza kuitamani Ramadhani sana, na wenyewe wanaojua wanasema lisanul hali afsahu min lisanil maqali, ulimi wa hali unazungumza zaidi kuliko huu ulimi wa maneno. Bana, kama tunaitabiki, tunaioanisha, tunaifanyia kazi hii hadithi ya kwamba kumfunguza mtu mmoja tu, tena kwa tende moja tu, kwa kichupa kimoja cha tende, kwa sababu wenzetu maskini kama sisi walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, laisa kulluna yajidu ma yufatiru bihi saima, sio wote ambao mtu anapata cha kumsaidia kufungua alofunga, sio wote. Bwana mkubwa sallallahu alaihi wasallam akawaambia thawabu hizi atapata hata anayemfunguza mwenzake kwa konzi ya maji. Sasa tuzungumze kwa vitendo. Ingelikuwa vitendo vyetu vinaona umuhimu wa hili, wallahi mtu mmoja magharibi angegombewa na watu 10. Naomba uchukue ya kwangu, naomba uchukue ya kwangu, naomba uchukue ya kwangu, namna ambavyo watu wangelimgombea yule mtu. Lakini sadakta ya Rasulullah haithu qulta lau ya'lam, ile lau manake ndio hakuna, maana ingelikuwa ipo yule si fasaha bwana. Afsahu man nataqa bidad ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lau tungelijua kujua kwa vitendo, yani yule mfungaji mmoja angegombewa, watu 10 wanamgombea mtu mmoja ili aanze na kitu chake yeye ili kupata hizi fadhila. Lakini tumuombe Allah atusaidie, huo ndio udhaifu wetu. Mungu atujua sie, atusaidie hivyo hivyo tulivyo. Mwezi wa kuchuma, mwezi wa kulinda. Kwa kuwa inaanza kuchuma, watakiwa uangalie, je, utukufu wa Ramadhani ni wa ujumla au utukufu wa Ramadhani ni wa mfanyaji? Utukufu wa Ramadhani ni wa ujumla. Ramadhani sio kama vile basi. Basi lilivyo, ukipanda mle ndani we utafika safari tu, umeoga, hujaoga, umechafuka, umevaa nguo mbaya, umevaa nguo nzuri, shauri yako. Ukishapanda mle, safari huwa ni ya jumla. Yaani ukishapanda ndani ya basi, lile basi halisemi madhali huyo ambaye hajaoga na huyo ambaye hakupiga mswaki na huyo ambaye ana matusi, huyo ambaye mwingine ni mfupi, mwingine ni mrefu, gari likienda atakuwa hayupo. Yumo tu huyo. Sasa Ramadhani sio kama basi kwamba eti ukishapanda ule utukufu unao, haiko hivyo. Ramadhani utaipata kwa kufanya wewe kama wewe. Kwa hiyo kama hufanyi, utukufu wa Ramadhani haukusaidii kitu wewe. Usiokaa wewe unanadi juu ya utukufu wa Ramadhani, Ramadhani ambayo mwenyewe hufanyi. Yaani kama hufanyi haisaidii. Maana wako watu wamepumzika namna ulivyokuwa huu mwezi wa toba, mwezi wa rehma, mwezi wa maghfira, wanahesabu makumi na wanadhani zile baraka za Ramadhani wamezipata. Bili baraka upate lazima ufanye. Kwa hiyo mtu asidhanie kwamba Ramadhani ni ya jumla. Ukiambiwa Ramadhani mwezi wa maghfira, kaa chini omba msamaha. Ramadhani mwezi wa toba, lete toba. Ramadhani mwezi wa ukarimu, fanya ukarimu. Ramadhani mwezi wa msamaha, samehe wenzako. Yaani lazima ufanye. Ramadhani ni mwezi wa kufanya, kisha Ramadhani ni mwezi wa kulinda baada ya kupata hicho ulichokipata. Sasa jambo kubwa la kuambiana, kwanza tufanye, tusiichukulie Ramadhani kama ni mwezi mtukufu wa ujumla jumla, aliyefanya na ambaye hakufanya, madhali ndani ya mwezi mtukufu kafaidika, hicho kitu hakipo. Atakayefanya ndiye atakayefaidika. Na ndio maana hata ule aliyefunga ambaye akakosea kufunga, bwana mkubwa asema haimsaidii zaidi ya njaa na kiu tu. Ruba saimin Huenda yule mtu aliofunga hakupata katika saumu yake, hakufaidika katika saumu yake chochote zaidi ya juu na atash. Kwa nini? Kumbe kama hukufanya, kumbe hupati kitu. Na kama umefanya lakini hukufanya sawasawa kwa kutegemea mwezi wa Ramadhani, kama vile Mungu ana shida na sisi sana, taala Allahu an dhalika. Wao wako wanaodhani eti kama vile Mungu ana hamu na sisi sana. Hicho kitu si kweli, kwa sababu mwenyewe kasema katika hadithul Qudsi, lau wanadamu wa dunia nzima wanaungana wote wakawa katika moyo wa mtu huyu mmoja, wakamuasi Mungu wote, wasingelimpunguzia Mungu katika ufalme wake chochote. Na lau kama wanadamu wa dunia nzima wakawa katika moyo wa mtu huyu mmoja tu, kisha wote wakamuabudu Mungu wote, wasingelimzidishia Mungu katika uungu wake chochote. Sasa kuna watu vile wakifanya ibada, yani watamani waonekane namna ambavyo walivyousaidia Uislamu. Wewe wajisaidia mwenyewe, Uislamu haufaidiki kitu. Wewe wajisaidia mwenyewe, wala hujamuongezea Mungu chochote. Anayefaidika ni wewe. Sasa Allah Allah, Ramadhani kila mmoja aiangalie kivyake vyake, usiangalie kijumla jumla. Maana wako watu hata wanasikia raha kuhadithia mtu aliyemkuta anatoa sadaka. Ah, zamani nilikuwa tuna makapu ya hela wanagawa. Hey, Ramadhani si mchezo. Misikiti inajaa namna hii, lakini hakuna kuswali. Misikiti inajaa. Sasa misikiti kujaa, wewe huswali ya kusaidia nini? Fulani kagawa pesa kapu zima, kagawa tende, kagawa michele, kagawa nini. Ni fulani huyo. Wewe kama wewe ndio nini? Nataka tuondoke na kitu kinachoitwa Ramadhani, utukufu wake ni wewe mwenyewe ufanye. Ndio jambo kubwa la kuambiana hilo. Baada ya hapo, ulichokipata ukilinde. Ukilinde, usikiharibu ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Ukilinde, usikiharibu ndani ya Ramadhani na baada ya Ramadhani. Na baada ya Ramadhani, ndani ya Ramadhani, hiyo kazi ya kulinda thawabu sio kazi rahisi, kwa sababu thawabu ni kama pesa. Sasa kubana matumizi ni kazi ngumu, lazima ujue. Kama kishakuwa tu mtu kapata pesa zake, kubana matumizi ni kazi ngumu. Maana kuna fiwa, kuna harusi, kuna michango ya fahari, kuna watu wanaokuomba fedha ili tu uonyeshe utukufu. Maana kama huku hapo utaonekana umefuulia sasa, na wewe unaona aibu kuonekana umefuulia, inabidi utoe ili kuonyesha ule utukufu wako. Hiyo ndio kazi ya kubana matumizi, ni kazi ngumu. Na kazi ya kulinda thawabu nayo pia ni kazi ngumu. Kuna hatari siku ya Kiyama mtu akiza na swaumu 30 alafu ikawa zote hana thawabu hata moja, wa naudhu billahi min dhalika. Kuna mtu aenda kiyama na swala, sijida ipo tena, sijida za viungo vyote, sio hii moja ya kwenye uso tu, lakini hana thawabu hata hii. Kuna mtu atakwenda siku ya Kiyama akatoa sadaka sana, lakini hana thawabu, sababu thawabu alipata lakini hakuzilinda, kazichezea katikati, zimeliwa. Kwa siku ya Kiyama anakwenda hana kitu. Allah Allah, baada ya kuchuma sasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, maana kuna kuchuma kwa kufanya faradhi. Tufanye faradhi, zile faradhi ambazo Allah anatuamuru tufanye, tena tuzifanye imtithala, ndio unalipwa. Tuzifanye imtithala, usizifanye huna kazi. Kuna baadhi ya watu akiwa na kazi kwake yeye swala haina thamani. Kuna baadhi ya watu akiwa na shughuli kwake yeye ibada haina thamani. Ukimwona anaabudu jua hana shughuli, ukimwona anaabudu jua hana pesa. Hapana, sie tumwabudu Allah kwa kufuata amri. Tusimwabudu Allah kwa sababu hatuna shughuli, kwa sababu hatuna kazi, kwa sababu hatuna pesa. Na mahala pa kwenda kulilia pesa ni msikitini. Mara mpaka vile tasbihi zimeisha tatu, unamuona imamu, kwa nini kawahi kunyanyuka? Ulikuwa waomba pesa na bado unaona kama hujapata, ulikuwa unataka uendelee kwenye sijida. Tusiigeuze misikiti kuwa ni mahala pa kupumzikia fulani. Hapana, ni mahala pa kumwabudu Allah aliyetuumba sisi. Sasa kazi ya kwanza ni thawabu za kufanya faradhi. Ya pili, thawabu za sunna. Tufanye sunna sana, kwa sababu kwanza yale malipo ya faradhi Hizi faradhi zetu zimejaa ubovu, ubovu mwingi, zina madonda donda mengi hizi. Si vizuri faradhi kama hizi kuzichukulia guarantee. Maana sisi tumeambiwa al-ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani ni kumwabudu Mungu kana kwamba unamuona, na kama wewe humuoni Mungu akuona. Yani ufike mahala uvute fikra mpaka Mungu uwe naye ubongo kwenye ubongo. Tunafeli hilo kwa sababu ule wakati wa kuswali ndio wakati mawazo yanakuja, na hasa ikiwa maisha ya mchana siku ile hayajakaa sawa. Huyu atakaa swali awe na hudhurul qalbi, huyu hana hudhurul qalbi kwa sababu yule jamaa alomtumia message ya kumkopa futari mpaka sasa hivi hajapeleka nyumbani, na nyumbani nako angojwa ili ataniwe, vipi ile futari kwa wapi wewe? Wanaume wenzako sasa hizi wote washapeleka. Kumbe wanaume wenzangu washapeleka. Yani hiyo pekee yake inafanya huyu mtu hana hudhur, akifanya ibada hana hudhur. Ina madonda donda ile swala yetu, ina madonda donda mengi. Kwa hiyo tujitahidi basi walau kufanya na sunna basi. Maana Uislamu imefikia mahala ikifikia jambo la sunna kila mmoja akawa shekhe. Hiyo si sunna tu. Mimi sababu sunna. Yaani uko tayari akacheze bao kuliko sunna. Hata ile ukaa msikitini usema astaghfirullah alazim pia inamsumbua. Kwa sababu ni sunna tu hiyo, kamaliza wajibu tayari. Kwani huo wajibu wako aliyekuambia umepokewa ni nani? Allah Allah. Tukishafanya sunna, tufanye kazi ya tatu ya ndani ya mtukufu Ramadhani, kupunguza mizigo. Kupunguza mizigo maana yake kuleta toba, kupunguza dhambi, kwa sababu kama mizani ya thawabu ina thawabu milioni, lakini mizani ya dhambi ina dhambi milioni 2. Mtihani huo. Unazo thawabu lakini hazisaidii, zimeelemewa. Kwa hiyo kila saa ujue una kazi ya kupunguza mzigo wa huku na kazi ya kuzidisha mzigo wa huku. Una kazi ya kupunguza mzigo wa kushoto ule wa dhambi na kuzidisha mzigo wa kulia wa thawabu. Kwa kupunguza ni kuongeza ibada nyingi na kuleta toba ili kuupunguza huu mzigo umekuwa mkubwa wa dhambi. Kwa mazingira tulionayo, mzunguko wa dhambi ni mkubwa, uzalishaji wa dhambi ni mkubwa sana. Dhambi ndogo ambayo ndogo kwa maana ya kuifanya ni vile hata kumdharau mwenzako ukimwona, hiyo ndogo tu. Ni vile hata kwenye simu yako kwa kumejaa maasi, kila wakati ni maasi, kusikiliza uongo. We mwenyewe muongo sana kupitia simu, mara wasema uko mahala fulani wala hupo hapo. Innal mu'mina la yakdhib, Mtume asema mu'min hatakiwi awe muongo. Simu zimetusaidia kuwa waongo, si mchezo. Maana bora ule uongo wa zamani wa kumtuma mtu, uliomtuma uongo azakausahau njiani, lakini leo uongo unauwasilisha mwenyewe moja kwa moja. Allah Allah, tuzalishe thawabu, tufanye faradhi, tufanye sunna, tupunguze mzigo. Mzigo wa dhambi umekuwa ni mkubwa sana. Tulinde madhambi, tulinde thawabu, tufute madhambi. Tuyafute kwa sababu tunayajua, na kila mmoja hujua mzigo wake. Anayedhulumu mali ya yatima anajua, sio kwamba hajui. Aliyewadhulumu ndugu zake nyumba ya mirathi anajua, sio kwamba hajui. Anayedhulumu katika biashara anajua. Aliyekopa na ametia nia sirejeshi pia anajua. Yaani ile dhambi si kwamba mtu huijui, wewe mwenyewe waijua. Sasa watakiwa ukae chini katika Ramadhani uangalie namna gani ufanye ili kuuondoa huo mzigo wa dhambi, ili hii thawabu huku isizidiwe. Siku ya Kiyama ikifika ile mizani, upande wa thawabu na dhambi, ule upande wa thawabu uwe mkubwa, upande wa dhambi uwe mdogo. Kwamba kwenye upande wa dhambi hakuna kabisa, hatuwezi kwa maumbile yetu. Sisi tumeumbwa twateleza. Kwa kuwa twateleza, basi upande wa thawabu tuongeze ili mzigo uwe mkubwa. Mwezi wetu ni Ramadhani, ndio mwezi wa kuongeza thawabu, tusiuchezee. Tukimaliza kazi hiyo, thawabu tuzilinde. Tuzilinde thawabu hizi kwa kwanza kutopumzika. Thawabu tuzilinde, tusipumzike. Kwa sababu mtu mmoja alisema, kwani huu mwezi wa Ramadhani jamani, ni mwezi wa kufanya ibada, ni mwezi wa kuongeza ibada? Isikaa tumekosea jina.
Kwamba Ramadhani bwana mwezi wa ibada, tukaelewa kwamba Ramadhani ni mwezi wa kufanya ibada, na hivyo ndivyo tunavyoona sisi. Sio sahihi. Ramadhani ni mwezi wa kuongeza ibada. Kuna ibada katika Ramadhani yaitwa sunna ya tarawehe. Ramadhani ikiisha inaondoka hii, lakini ibada nyingine mbona zipo? Mbona Waislamu tumeugeuza Ramadhani ni mwezi wa ibada, kwamba Ramadhani ikiisha twapumzika. Kwa hiyo mwenye nia ya kulinda thawabu, Ramadhani ikiisha hamna kupumzika. Kama ni kupumzika, ni kupumzika kuiacha ibada ambayo ni maalum kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani na swala ya tarawehe tu. Zilobakia zote ni ibada endelevu. Haya, mbona Ramadhani ikiisha twapumzika? Wanawake wanapumzika ibada ya kujistiri. Yule aliyokuwa anajistiri mwezi wa Ramadhani ameamua apumzike bwana, kwa sababu mwezi wa kuabudu kwa kujistiri sio maisha. Yule ambaye alikuwa anafanya ibada ya kusema ukweli, wakunu ma'aswadiqin, kaamua wewe muongo, kwa sababu ule mwezi wa ibada ya kusema uongo, wa kusema ukweli, mwezi wa ibada ya kusema ukweli sio maisha. Yule ambaye alikuwa anakuhurumia mpaka naona ndugu yangu iftari sio nzuri, hebu kaeke sawa mambo nyumbani. Ramadhani imeisha, ukimuona kanuna muda wote, kwa sababu ameona kama vile kwenye Ramadhani kuna kitu amekupa. Sasa usije ukamzoea, Ramadhani imeisha alafu haja tena, kwa sababu ule mwezi wetu wa ibada ya kutoa ujue umeisha ule. Na ukimfuata iza akasema mimi mambo yote nishamaliza mwezi wa Ramadhani bwana, mambo yote nishamaliza. Ungewahi mwezi wa Ramadhani wewe? Ah, nani kakwambia Ramadhani mwezi wa ibada? Ramadhani mwezi wa kuongeza, kwa sababu kuna ibada ambazo huzipati katika miezi ya kawaida. Waislamu leo tumeiharibu Ramadhani kuigeuza kuwa ni mwezi wa ibada, na Ramadhani ikisha tunapumzika. Tusifanye hivyo. Allah Allah, kazi ya kulinda thawabu kwanza, tusipumzike, ili ule upande wa kulia ule usielemewe, kwa sababu ukipumzika mahala ambapo kila siku unatia kitu, maanake ule mzigo unabaki vile vile. Mzigo wa huku ukizidi huku inaelemewa. Tusipunguze ibada, tuondoe tarawehe tu, lakini nyingine tuendelee nazo: ukarimu, kuswali, kuhurumiana, kupeana sadaka, kuwa wa kweli, tuendelee. Ndio Uislamu huo. Tukimaliza hapo, kazi ya pili, miamala. Jamani, miamala, kukodishana, kuwazimana, kukopeshana, kuwekeana rehani, kupeana ajira. Haya yote haya Uislamu umeyaeleza. Waislamu leo unaweza kuswali ukafunga na ukafanya Ramadhani, lakini elewa dhambi yako itakayokutia motoni ikawa ni kukosea muamala baina yako na mfanyakazi wako. Hilo tu, hilo tu likawa ndio mahala pako pa kuzalisha dhambi, ukawadhulumu wafanyakazi wako. Siku ya Kiyama wafanyakazi wako 100, 200, 300 wakakunyang'anya thawabu zako kwa dhuluma uliowafanyia wafanyakazi wako. Labda umewatumikisha nje ya muda, huku walipa na huna mpango wa kulipa. Kuna mfanyakazi unamtumikisha kwa kazi, kuna wafanyakazi unamtumikisha kwa muda. Huyu mshakubaliana afanye kazi masaa 8, lakini wewe ni mkubwa mtukufu na kazi sasa hivi ni tabu, ajira ni tabu, kupata ajira ni tabu. Unamtumikisha masaa 10 alafu anyamaze, afunge mdomo wake. Vinginevyo si uombe ruhusa uondoke. Wenzako wote wamejaa nje ya geti hapo wataka kazi. Wewe viji masaa 2 kuongezeka ndio imekuwa tabu. Sawa, lakini hayakuwa makubaliano. Kwa hiyo haya masaa 2 haya unayomdhulumu haya, akazalisha masaa 2 haya, siku ya Kiyama haya yatageuzwa haya. Itabidi thawabu zako wewe unyang'anywe apewe yeye, au wewe utamnyang'anya dhambi zake mfanyakazi wako uzichukue. Kosa lako nini? Umemtumikisha masaa 2 pasina ujira. Masaa uliomtumikisha ni 10, ujira unaomlipa ni wa masaa 8. Hiyo ni dhulma. Na huyu mfanyakazi naye ambaye anaitwa mwenye mipango, mwenye akili, mwenye ambaye kachangamka, ndiye ule mwizi kazini. Maana mtu anaiba kazini anafikia mahala mpaka anahalalisha kule kuiba, kana kwamba ni halali kufanya mpango kazini ukaiba, kana kwamba ni halali.
Kama utapata wataalamu ambao watakusaidia kazi ya wizi, muda mfupi tu unaweza kujenga. Maana unaweza kupa gari la watu limejaa sukari, gari la watu limejaa ngano, gari la watu limejaa mafuta. Sasa upate wataalamu wa wizi wa kuelekeze namna ya ule mjazaji kule, akujazie madumu mengi na mifuko mingi zaidi, lakini inahesabika ni michache. Maarifa hayo mara moja wajenga, na ukishajenga familia itakusifu kwamba wewe una akili sana, una maarifa mengi, kana kama ni halali. Ukitoka hapo, au asimuibie yule, akaenda akamuibia mteja wa chini. Wako wataalamu maalum, ile gari inaingia porini ile chini ya miti, alafu ikabakia kila mfuko mmoja ikachomolewa nusu kilo. Sasa mifuko kama mifuko 500 ukichomoa nusu kilo nusu kilo nusu kilo, na wako wataalamu, ule mfuko unatobolewa kisha warudi wenyewe ule. Sijui wana miujiza gani, wala huoni alama alama wala hutoiona hata uitafute hiyo alama. Tayari sukari ishafyonzwa nusu kilo nusu kilo nusu kilo nusu kilo nusu kilo nusu kilo. Alafu utapatikana mzigo wa wizi ambao atakwenda kuuziwa Muislamu dukani, na yuko Muislamu pengine anaswali na ni mteja mzuri wa mizigo ya wizi ya aina hiyo. Sasa bei yake inashuka, ile mizigo ya wizi bei yake inakuwa nafuu kidogo. Na kama wiki nzima hajanunua mzigo wa wizi huu, mimi mzigo mniletei tena mzigo bana, hela zangu zipo hapa. Ile mizigo ya wizi hiyo inaitwa miamala. Miamala, hakuna kitu hatari leo Waislamu kitatuangamiza kama miamala. Miamala ni matendeano baina yako na mwenzako, ndio miamala: kuuziana, kukodishana, kuwazimana, kukopeshana, kuwekeana rehani. Kuna rehani bei hiyo. Ukishikwa na shida, bana, naomba milioni 10, gari yangu rehani hii hapa ina milioni 20, na kurudishia pesa zako wiki moja na kurudishia, tulia hapa. Ile wiki moja hukurudisha, gari yauzwa na taarifa unapewa. Na wakati mwingine mkataba unaandikwa, unasainishwa, na wewe kwa sababu ya dhiki na shida unajua, wapi nitalipa kabla, fanya mchezo nini, mimi nitalipa kabla. Unasaini mkataba, gari yauzwa. Hiyo ni rehani isiyokubaliana na Uislamu. Uislamu rehani yake, kazi yake ni kutengeza utulivu tu kwa mdai, basi ndio kazi yake. Kwamba mimi nimekamata hiki napata utulivu, kama hanilipi namuita tufanye mjadala wa mauzo, akauze mali yake, aniletee hela zangu. Rehani bei hamna katika Uislamu. Lakini Waislamu leo wamefikia mahala wanafanya hiyo miradi mpaka ukitaka pesa unamjua nani mwenye pesa. Hujakuja kwenye riba, kuna watu wana riba ya asilimia 20, hata kama ataka milioni 500 utapata leo, lakini ujue kwamba ni asilimia 20, na kila ukichelewa inapanda juu. Muislamu hayuko huru kusema yeye yuko huru afanye anavyoishi. Hapana, lazima Muislamu afate Uislamu unavyotaka. Ramadhani ndugu zangu inakwenda. Allah Allah, thawabu tuzilinde, tuzilinde kwanza, tusirudi kule nyuma. Pili, tuongeze ibada, wala tusiuone mwezi wa Ramadhani mwezi wa kufanya ibada, huu mwezi wa kuongeza. Wala Ramadhani haiwi ni kuagana na ibada kama tabia zetu zilivyo. Na kisha tuhakikishe miamala. Jitahidi sana muamala wa aina yoyote uangalie muamala huo Uislamu unasema nini. Vinginevyo unaswali asubuhi, muamala wako mchana unatafuna thawabu za asubuhi. Unaswali usiku, muamala wako asubuhi unatafuna thawabu za usiku. Kwa thawabu unazalisha, lakini zitaliwa kwa sababu miamala yako imeharibu. Na unaweza ukadhani, maana wako watu wanaamini kwamba ukishamaliza msikitini siku ya kiyama swala ipo tu, swala itakuwepo, ila thawabu hamna. Ni kama vile kazi, kazi ipo lakini malipo umeharibu, hukupata. Na we lengo ni yale malipo, uende kwenye mizani. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, hiyo fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Mizani nyepesi, mizani nzito, thawabu zimeliwa, umezila mwenyewe. Allah Allah, Ramadhani tuitumie vizuri. Ramadhani tuwaonyeshe wale wanaotungoja. Kuna umma unatusubiri, unatuona sisi Waislamu kama waigizaji fulani hivi, kama watu wa sanaa, ndivyo wanavyotuona. Sasa tukatae, lakini tusikatae kwa mdomo, tukatae kwa vitendo. Kuna watu Wanatuona sisi Waislamu katika mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wetu wa sanaa, kuigiza ibada, si watu wa ibada, kwa sababu ibada inadumu. Sasa Mungu anadumu, inna Allah hayyun la yamut la yataghayyar. Lakini si yeye mwezi wa Ramadhani kufanya ibada. Sasa wale wanasema wale sio kwamba wafanya ibada wala wafanya maigizo, na ndio maana tarehe zao ikifika 29 30 kila mwenye jambo lake atalirudia kama kawaida. Hata ule kimada ambaye ateseka asema ni Ramadhani tu, iki Ramadhani ingisha ningempigia simu sasa hivi akaleta hizi hela. Sasa kuna njaa hapa nyumbani, lakini mama ni Ramadhani, si wamjua mkweo saizi avuta uradi msikitini, mkweo saizi afanya ibada, ndio tabu yake. Na ili yule mkwe abakie lugha ya heshima aitwa mchumba. Saizi mchumba wangu angeniletea kila kitu hapa, lakini kawaida yake Ramadhani ikifika usimguse. Kwa hiyo mwenyewe ambiwa asiguswe, lakini Ramadhani kisha maisha hapa nyumbani yatakaa vizuri. Kwa hiyo familia nzima pale nyumbani ajua huyu mzee kaacha zinaa kama maigizo tu, si kama ibada. Sababu kama ni ibada, Mungu alioharamisha zina bado yupo hata Ramadhani kisha. Na yule mzee ambaye ana kawaida ya kusema sema uongo, Ramadhani hii hasemi uongo na kajificha. Lakini Ramadhani mosi, Shawwal mosi, Idi mosi ile, yani atakuja akachangamka na yuko tayari kwa kazi zake zote kuuza vitu vya kuoza, kusema uongo, kutapeli, kila kitu. Allah Allah, tusiufanye mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa maigizo. Tuufanye mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa maisha ya uhakika ya Muislamu. Na anayeona ni mwezi wa uhakika wa maisha ya Muislamu, hayo maisha ya Ramadhani hamanayo ndanayo mfunguo mosi. Ukiyabakisha huko tayari hayo ni maisha ya kuigiza, na Mwenyezi Mungu halipi kwa ibada ya kuigiza. Hiyo ileweke, kwa sababu anayeigiza maana yake kuna kitu kakipoteza kwenye ibada chaitwa ikhlas. Ikhlas, mtu yote anayeigiza hana ikhlas. Na ibada ili ulipwe, kwanza uijue, uipatie, uifanye na uifanye kwa ikhlas. Allah Allah, kila mmoja anajua uhakika wake ni upi, maigizo yake ni yapi. Kila mmoja arekebishe maigizo yake yeye mwenyewe bila kuambiwa na mtu. Uhakika wake au uangalie uhakika huo unamridhisha Mungu huo au uache. Na hakuna kitu hatari kama zina. Zina ni hatari na ndiyo inayoharibu thawabu nyingi zinazochumwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Zina tu. Ukimaliza zina ndio kidogo waje ulevi, lakini zina, na kipindi hiki zinaa imekuwa ni nyingi mpaka inafikia mahala Muislamu yule ambaye atawazungumzia wenzake namna anavyoiogopa zinaa, wenzake watamstaajabu na kumuona muongo. Muongo, muongo, au hujampata mwanamke wa viwango. Allah Allah, azina yurithu alfaqra. Allah Allah, zinaa haina kheri. Hakuna mahala penye zinaa mtu akaendelea. Zinaa inaathiri masomo. Kama una mtoto wako anasoma, akianza zinaa tu masomo hayo. Kama una kijana umemweka dukani eti auze duka, akianza zinaa duka lishakufa hilo. Kama una mke mnalea watoto kwa hisani, kwa wema, akianza zinaa huna mke. Kama una mume amekaa, umekaa miradi, mnaunda kampuni yenu, mwenzeko anachokipata anafanya zinaa, kampuni haiendelei. Haiendelei hata kama anazini kwa hela zake. Hayo ndio maajabu. Kwa nini? Kwa sababu si kauli ya Mtume, azina yurithul faqra sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani sasa huyu anazini alafu apate baraka. La, apate. Kwa zinaa imeharibu umma kwa kiwango ambacho lau kama tunakaa chini tukafanya tathmini ya zinaa, tungelijadiliana mfumo wa kuikomesha, ikiwemo kurahisisha watu mfumo wa kuoa, kwamba we njoo, wazini kwa nini? Oh, mimi mahari sina mahari, anda kaoe kama haja yako ni kuoa. Ha, wewe mbona wazini? Ya mke wangu mimi akasema mke wa pili anaondoka. Haya, oa alafu tumuone aondoke. Wewe mwanamume mzima unatishwa? Ala. Kwa, yani kati ya kumwogopa Mungu aliyekuumba na kati ya kumwogopa mkeo ambaye hajakuumba wamlisha wewe, wamuogopa zaidi mke wako, si ushirikina huo? Maana kuna watu wanazini mpaka wanazeeka lakini hawaoi. Kwa nini? Anamuogopa mkewe na akamwambia oa uone. Oa. Usiambia mashehe. Kaoe.
Na kama akioa akijifanya kaoa, aweza kaambua muache na talaka ziandike hapo. Na ni kweli ataandika kweli. Kwa nini? Kwa sababu ukimuasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuadhibu kwa adhabu ya wewe kuogopa viumbe. Hiyo ni kanuni uishike. Ukimuasi Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakuadhibu kwa adhabu ya wewe kutia hofu kuogopa viumbe. Ukimcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anakupa nguvu, huwaogopi viumbe, viumbe anakuogopa wewe. Au ndio mabadiliko. Sasa ukimwona mtu chini ya mkewe, kila akisema anyenyekea, kila akisema anyenyekea, kwa sababu mwenyewe ni mtu wa dhambi. Leo kama ni mtu mcha Mungu hawi hivyo. Kwa anatishiwa, bora uzini au ashikwe faini. Kuna baadhi wakifumaniwa wanashikwa faini. Kwa hivyo ulivyofumaniwa na mfanyakazi wa ndani, lazima ununue mkufu wa dhahabu, ndio mimi niliacha, vinginevyo unaondoka. Basi natafuta mkufu wa dhahabu, akaulipa fidia kwa sababu kafumaniwa mzini mfanyakazi wake wa ndani. Lakini kuoa haoi kwa sababu kaambiwa usioe we, na anaogopa kweli bwana. Sasa Ramadhani inaisha hii, watu wanajiandaa kurudia zinaa, kurudia kamari, kurudia dhulma, kuwa na roho mbaya. Hapana, Ramadhani iwe ni darsa la kuturudisha katikati ya Uislamu unavyotaka, na kila mmoja anayajua mapungufu yake, amrejee Mola wake. Tumrejeeni Mola wetu, kwa sababu wenzetu ambao saa hizi wako mahospitalini wanatamani wangelikuwa wazima waje wafunge wakae misikitini kama hivi. Wenzetu ambao wako akhera, madaftari yao ya kuzalisha thawabu yamekoma, wanatamani wafufuke waje wafunge wafanye ibada kama sie. Wenzetu ambao mwaka jana tulifunga nao kama hivi, lakini saa hizi ni wagonjwa, wamelazwa mahospitalini, wanatafuta tiba. Mchana kama huu mtu anabwajua yuko mahala ngojea tiba, wewe uko mzima msikitini, shukuru, fanya ibada. Kwa hiyo mwaka huu Ramadhani yawezekana tofauti na mwakani. Mwakani Ramadhani ikawepo, wewe kwa afya huna. Ramadhani ikawepo, nafasi huna. Ramadhani yako ni hii. Kwa Allah Allah, kila mmoja ajirekebishe kivyake. Ramadhani ni mwezi wetu wa kuchuma na tuzilinde thawabu zetu. Na wallahi ukikusudia kwa dhati kabisa, Mwenyezi Mungu anakuongoza. Yaani kuna mtu kamweka kimada, akikusudia kwa dhati kwamba mimi nimesikiliza mawaidha, naamua kuanzia sasa zinaa basi, na ule mwanamke mimi nitamuoa, basi ukipeleka salamu kwa mwanzo huo sasa hivi, kwa sababu nia yako si sawa, nia. Lakini ukitania sasa mimi vile nikioa itakuwaje sasa, da. Lakini mwakani kwa sababu hata hawa wazee hawa hawakuanza ibada na uzee, walitumia ujana wao kwanza, sasa ndio ni wazee. Eti ndio mfano huo, kwamba mfano wa kijana wa Kiislamu ni kuambia hata hawa wazee hawakuacha Mungu, walitumia ujana kwanza, acha kidogo nile supu, alafu baadaye nitakaa sawa sawa. Kwanza aliyekwambia Mungu anakubali ibada ya mjeuri ni nani? Yaani umfanyie Mungu ujeuri kwa kumwambia nitakuabudu baadaye, huo si ujeuri? Lakini haya umri, je, umefanya ahadi na Mungu wewe? Allah Allah, tumrudie Mola wetu, na kila mmoja amrudie Mola wake kwa dhati ya kumrudia, na Mwenyezi Mungu atatupokea, wala Mungu hatotuacha nje ikiwa ni kweli tunamrudia kwa dhati. Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja mapungufu yake anayajua, na kila mmoja anajua ambacho hafanyi afanye, kwa sababu kuitarajia Ramadhani ya mwakani mmejaliwa. Mwaka jana tulikuwa na wenzetu na mwaka huu hatunao. Allah Allah, tuzidishe ibada, tutoe sadaka, tufuturishe watu, tuwaangalie wajane, tuwaangalie yatima, tuwaangalie wanafunzi katika madaris na katika mashule, tuangalie wafungwa magerezani huko. Nyumbani kwa ndugu yako unakujua hali ni mbaya, peleka kitu. Yatima unamjua, si lazima upigiwe upatu. Vituo vya yatima tunavijua. Allah Allah, kila mmoja angalie namna ya kufanya kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma rabbana innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.